Mkoani Morogoro, tani 622.4 za sukari zimekamatwa zikiwa zimefungiwa kwenye maghala mbalimbali ya wafanyabiashara katika wilaya za Kilombero, Kilosa pamoja na Morogoro, ambapo mkuu wa mkoa huo Dr. Stephen Kebwe amemwagiza kamanda polisi wa mkoa kuweka ulinzi kwenye maghala hayo na kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Hapajawahi kuwa na watu kukaa na sukari kwa wingi kiasi hiki. Wenzetu wa TRA waende wahakikishe sukari hii tani hizi 622.4 zimelipiwa kodi. Baada hapo sukari hii isambae haraka sana iende kwa wananchi. Sio wananchi wapata tabu, alafu watu wengine sababu ya tamaa binafsi wanafungia tani nyingi kiasi hiki cha sukari.
Sukari iliyokamatwa ni tani 622.4 ambapo tani 429 zimekutwa katika kiwanda cha sukari Kilombero K1, tani 135 zimekutwa katika kiwanda cha sukari Kilombero K2 na tani 58.4 zimekutwa katika ghala la mtu mmoja mjini Morogoro.
Sukari sasa hivi ni sukari imepanda, iko juu, tunanunua kuanzia 3200 mpaka 3500. Sasa tunafikiria serikali inatufikiria vipi kwa swala kama hili? Tunaomba tufikirie, maana maisha sasa hivi yamekuwa magumu kupita kiasi.
Huko Mbeya, serikali imekamata kiwanda bubu cha kufunga sukari kikiwa kwenye makazi ya watu katika eneo la Soweto jijini Mbeya, ambapo kinatuhumiwa kufungasha sukari katika mifuko midogo yenye ujazo wa kati ya nusu kilo na kilo moja, na kisha sehemu ya sukari hiyo kuiuza nje ya nchi na nyingine kusambazwa mitaani na kuwauzia wananchi kwa bei kubwa. Mmiliki wa kiwanda hicho Bushiri Sanga akaibua mabishano na mkuu wa wilaya Nyerembe Munasa ambaye amemwamuru akamatwe akatoa maelezo polisi.
Nina mashaka ambayo nataka wataalamu wathibitishe, akiwemo mkemia wa serikali. Ndio. Hii sukari yako haija expire? Kwa sababu taarifa tulizonazo kuna wafanyabiashara ambao wanachukua sukari zilizo expire, wanafanya rebagging kama unavyofanya wewe, wanaingiza kwenye mifuko ya watu kama hii.
Mkoani Dodoma, serikali imeamuru ghala lililonaswa na shehena ya sukari la mfanyabiashara Haidari Gulamali lifunguliwe ili sukari isambazwe kwa bei elekezi kupunguza upungufu mkubwa uliojitokeza, huku uchunguzi ukiendelea.
Najua kwamba ndugu yetu aliyekamatwa na hii tani, ziko taratibu za kisheria zinazoendelea na nisingependa kuziingilia katika mkondo wake kwa sababu nchi yetu inaheshimu utawala wa sheria. Lakini hii sukari sasa itolewe na ianze kuuzwa kwa wananchi muda huu na kwa bei elekezi.
Mkoani Mwanza, jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato limekamata kontena lenye mifuko 1060 ya sukari sawa na tani 26.5 za sukari mali ya Adam Balenga ambayo inadaiwa kununuliwa kutoka kwenye kampuni ya Alnem Enterprises ya jijini Dar es Salaam baada ya nyaraka za ununuzi wa sukari hiyo kuonekana kuwa na utata.
Vyombo vya dola vyombo polisi walikwenda na wakaweza kuikamata hiyo gari na kuweza kuileta hapa kituo cha polisi ili uweze kufanyika uchunguzi na iweze kujiridhisha.
Mimi nitoe rai kwa wafanyabiashara wa sukari, kama wana sukari watoe taarifa, utaratibu sahihi utumike kwenye kuuza hiyo sukari.